Ametupa injili ya upatanisho, kwamba tufanye mapatano sisi kwa sisi na wanadamu wote tuwapatanishe na Mungu. Na hii ndio sababu tunaposema kwamba injili yetu hii ni ya upatanisho, tuna maana kubwa kwamba ni lazima watu wapatanishwe na Mungu, wasamehewe dhambi zao. Haleluya! Tulishasamehewa dhambi kwa kifo cha Yesu msalabani. Sasa ni wewe kujielewa na wewe kujitambua ili upatane na Mungu. Mungu ni mtu mnaweza mkapatana naye, mkaongea naye, mkazungumza, mkaelewana na mambo yakaenda vizuri, kwa sababu yeye ni Baba. Nadhani hata kama umekosea bado baba yako utazungumza naye tu, na baba yako kuna namna ambavyo atakutendea kama mwana. Sasa hapo ndipo Mungu wetu anaingia kwenye nafasi yake, kwamba ametupatanisha na nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo sababu ya kujivuna kwa sababu tumepatanishwa na Mungu Baba. Anasema na sisi ametupa injili ya upatanisho. Kwa hiyo injili yoyote ambayo haina upatanisho ndani yake haitusaidii sana. Tunachotaka wanadamu wote wapatane, waelewane, wapatanishwe na Mungu. Watu wakishapatanishwa na Mungu, basi amani itakuwepo. Amani ikiwepo, biashara zitafanyika vizuri, maisha yataenda vizuri, watoto watasoma vizuri, hawatachoma mashule moto, kwa sababu walishapatanishwa na Mungu, wanaelewa. Wazazi wanaelewa majukumu yao kwa watoto, watoto pia wanaelewa majukumu yao kwa wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya hivyo nchi itakuwa na amani. Tukifanya hivyo familia zitabarikiwa, biashara zetu zitafanyika chini ya baraka ya Mungu. Kila kitu kitaendeshwa vizuri. Shughuli yoyote unayofanya Mungu ataiwekea nguvu na utabarikiwa kabisa. Na hii ndiyo maana ya hii injili ya upatanisho. Mungu alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu, wanadamu wote na nafsi yake. Sasa hivi haangalii huyu ni dini gani, huyu ni dhehebu gani, huyu ametoka wapi. Anachokiangalia ni kwamba umempokea Yesu, damu yake inanena mema juu yako, na wewe unapata haki ya kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana ubaguzi hata siku moja. Hana ubaguzi. Sisi wanadamu ndio tunabaguana, na hasa kwenye kundi hili la Wakristo watu wanabaguana kama nini? Kwa sababu tu ya tofauti za kidini. Hii sio injili ya kweli. Ubaguzi ni tunda la adui, na huko tulishahama tukapatanishwa na Mungu anayewapenda watu wote, hata watenda dhambi bado anawapenda. Ndio maana amewapa nafasi nyingine ili waweze kutubu na kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu lazima na sisi tuige tabia yake ili tuwe wazuri, tuwe wakamilifu, tuwe watu wenye huruma, tuwe watu wenye upendo, tuwe watu ambao tunajali na kutunza familia zetu. Napenda nimalizie kwa kusema haya. Kwa wanaume wote mliooa, tunzeni wake zenu. Tunzeni wake zenu vizuri, mwanunulie nguo, mwanunulie viatu, mwafanye waonekane watu wa maana, wawe na amani na furaha ya kuwa wake zenu. Haleluya. Usiache kununua kilo ya nyama nyumbani, maana usiponunua wewe, jirani atanunua na kuleta, na kileta usiulize swali. Sasa kabla yote mabaya hajakupata, tumia nafasi yako hiyo vizuri kama baba. Na nyinyi wamama, tambueni ya kwamba ulitoka kwenu ukaacha baba na mama ukaja hapa kuungana na huyo mzee ama huyo mume wako. Mtunze mumeo vizuri. Kama unaona kipato kuzidi yeye, tumia kipato chako kumfanya aonekane mume bora mbele ya watu. Haleluya. Kuna wamama wengine wana nguo nyingi sana, lakini waume zao hawana nguo, anatembea na nguo moja. Kama unaweza nunua kitu unachokipenda, mnunulie, na yeye akitembea barabarani anaonekana vizuri. Wamama oye! Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Mnafanya hayo? Tutaanza operation ya kukagua soksi za wanaume. Tukikuta imechanika, manake umeshindwa kazi. Mungu akusaidie uelewe. Kila siku uko sokoni unafanya